Welcome to StreetKing KE family manze, leo tumeamua kukaa hapa kwa street tuulize vijana maswali kadhaa juu najua wamekaa lockdown sana manze, hawajachangamka. So nataka tuulize maswali kadhaa hapo wachangamke, nisikie leo reaction yao ni gani kulingana na hizi maswali. Najua utafurahia kucheki hii show manze. Sasa hapa kwa street, acha tucapture vijana kadhaa tusikie wanasemaje. Leo tuoneone itakuwaje. Excuse me. Habari zenyu?
Poa poa sana.
Kwa salama?
Poa poa.
Sasa hapa manzi, hapa ni StreetKing KE TV. Tuko hapa leo kwa street manzi, tunataka tuulize mavijana kama nyinyi maswali kadhaa juu najua mmekuwa lockdown for a while, si ndio? Sasa niko na maswali kama, acha kuuliza swali ya kwanza kwanza. Ni swali moja moja. So swali ya kwanza ni nikikupatia sasa hii pancreatic juice, unaweza fanyia nini pancreatic juice?
Mi pancreatic juice, mi yenyewe nikiwanga mdogo, mi nilikuwa napendanga ma pancake mbaya. Lakini blunder ilikuwanga ni nakumbukanga nilikulanga pancake mob. Kukula hiyo pancake mob, tumbo ikanisumbua sana. Nikasemanga story na pancake sidai. Sasa story na pancake mi hizi, lakini ka juice hapo, juice hapo yenyewe naweza changamka.
Ukipatiwa hiyo pancreatic juice unaweza changamka nayo.
Naweza changamka na juice lakini si pancake.
Oh, sawa sawa. So kuna swali yetu ya pili hapa, na swali ya pili ni kuhusu quarantine. Sasa nikupatia kitu kama quarantine unaweza fanyia nini?
Mi by the way quarantine, mi kusema ukweli sipendangi kutesa mtu. Mi nikipewa quarantine saa hii, naweza nikimwacha kwa nyumba, naweza make sure nimemwachia do ya chakula, do ya saloon na do ya kujidumu hata kununua nunua mavazi. Juu siwezi mwacha na shida. Juu sio poa kutesa mtu, unatoa mtu kwao ama umepewa na roho safi alafu unarudi unamtesa. Just nitamweka poa.
So uta make sure huyo quarantine ako safi kabisa.
Quarantine nitamweka poa na nitamtunza na nitamlinda.
Oh, sasa. So swali yetu ya tatu ni kuhusu esophagus. Ushasikia esophagus?
Nishaisikia.
So nikupatia esophagus unaweza fanyia nini?
Yenyewe mi hizi kampuni zingine mi siku hizi siziamini. Juu nilisikia juzi kuna gas sijui fulani zilikuwanga fake fake, sijui ati unaekewa gas na kata wiki 2 hivi ati ishaisha. Mi kitu yenye mi naweza dai, mi yenye mi hutambua tu ni K-gas. Mi naweza dai tu K-gas lakini hiyo yako, ai hiyo mi sidai juu hizi siku hizi mambo ya siku hizi, ai hawa watu hii gava imetupeleka mbaya. Sasa unajua mi kuchukua vitu zenye zijatoka kwa gava hiyo mi ni ngumu. Heri tu nichukue hiyo K-gas yenye mi naijua juu nimeitumia kwa miaka mingi.
So unasema reaction yako na esophagus kuna venye haitakufurahisha sana.
Ai si hiyo labda tu
So imagine tunakupatia esophagus ya bure saa hizi, unaweza fanyaje?
kani ya bure yenyewe naweza chukua, lakini by the way naweza ichukua, lakini sasa unajua hiyo kuinunua ndo siwezi.
So tukupatia esophagus unaweza tumia kupikia kwako?
Naweza tumia inakanga kwa siku ngapi?
Hiyo inakaa kama miezi 3.
Miezi 3 hiyo ni sawa. Hiyo naweza jaribu kutumia, nikiona iko poa nitakuwa nakuja kwa kampuni zenu.
Sasa sawa manze, nimeshukuru sana kwa reaction yako hizi maswali. Sisi kama StreetKing Family manze tumefurahia sana. Acha tuangalie angalie wengine tuone watakuwaje, si ndio?
Shukran.
Sasa sawa, hebu tuangalie angalie tena, tutegee mtu mwingine kama anaweza pita hapa leo. Wa pili naona kuna kijana yangu hapo. Excuse me brother.
Ni aje?
Habari?
Ah, poa poa.
Uko fiti?
Ah, niko fresh.
Manze hata mimi niko fiti mbaya sana.
Eh? Ah.
Hapa manze ni StreetKing KE TV manze, tuko pale kwa street.
Ah, mko kwa TV? Eh.
Ni StreetKing KE TV.
Ah.
So tumekaa kuuliza wasee maswali kadhaa manze, nataka leo mchangamke, si ndio?
Ah, ndio nimetoka kununua mafuta bana. Eh, hakuna stima bwana.
Mafuta ya taa.
Eh, mafuta ya taa.
Manze hiyo ni kwani hiyo ni pesa ngapi hiyo?
Hey, 70 bob. Hey, naona nimetembea kibuyu hapa nimefurika kwa hiyo Uhuru Bank. Eh.
Naona umefinywa sana lakini sasa leo tuko na maswali kama kadhaa hivi, maswali kadhaa najua utafurahia hata tukikuuliza.
Eh? Eh?
So swali ya kwanza ni kuhusu esophagus.
Eh.
Unajua esophagus?
Eh, ya, najua esophagus, najua.
So nikikupatia esophagus unaweza fanyia nini?
Ah, mi unaongelea oxygen gas ama unaongelea esophagus?
Naongelea esophagus. Umesikia?
Eh, ah, najua gas. Mi najua tear gas, alafu ingine inaitwa sofaset. Si oh, esophagus, sofaset. Unaijua? Lakini ukinipea esophagus, nitatumia. Mi napikianga tu jiko, lakini sasa mkinipea esophagus lazima niitumie.
So najua tukikupatia esophagus ya bure utafurahia na pia utatumia kupika kwa nyumba yako, si ndio?
Eh.
Juu hiyo inapika faster na pia itakusaidia. Kama unasemaje?
Ah, nitashukuru sana. Mnipe tu hiyo esophagus kuliko nipikie jiko. Nitashukuru.
Sasa sawa.
Eh.
So swali ya pili ni kuhusu quarantine.
Eh?
Tupatie quarantine sana unaweza fanyia nini?
Oh, quarantine.
Eh.
Quarantine hata nimesikia kwa jirani yangu amesema sijui ni computer laptop.
Ehe.
Nimeambiwa laptop.
Ndio quarantine.
Hata nimetumia China, watoto wa China wanatumia hizo quarantine sana.
Ehe.
Ukinipea hiyo quarantine, lazima nitumie.
Mhm.
Kwanza ni laptop, kwanza simu kubwa sina, lakini kwa juu watoto wamefungiwa juu ya sijui ni nini, lakini ukinipea hiyo quarantine lazima watoto wangu watumie.
So utaitumia kama tablet.
Nitapea watoto wangu wasomee ka tablet. Juu unajua hata vitabu sahii waliacha shule, lakini sasa juu ya hiyo lazima watumie.
Hiyo ni majibu ya mwenzetu hapa kuhusu quarantine. So swali ya tatu ni kuhusu pancreatic juice.
Eh.
Unajua pancreatic juice?
Juice yako mango juice ama?
Pancreatic juice.
Oh, hiyo inatoka kwa mti gani?
Hiyo wewe tu nikupatia pancreatic juice utafanyia nini?
Hiyo lazima tu nikunywe, lakini sasa sijui inatoka.
So unaweza chukua ya bure upelekee watoto wako watumie pia hao ama?
Kama ni ya bure, uko nayo sahii ni bebe ama?
Huyo ni mmoja wa watu pale kwa street mazee, unanifurahisha sana hadi napata nimecheka.